Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza yote. Unaweza, unaweza yote. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongeza sauti kwa tukelele kwa Yesu. Piga makofi tukelele kwa Yesu jamani. Hakuna Mungu
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mchungaji
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Alisumbukia maisha yangu, alisumbukia ujana wangu, alisumbukia ujana wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, ndugu zangu, muda mwingine tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, jamani, ndugu zangu, sikia neno la Mungu. Unajua ndugu zangu, katika hii dunia pasipo neno hatuwezi tukaishi.
Amina.
Kabisa. Somo la leo linahusu ni sadaka. Pasipo sadaka hatuwezi tukafanikiwa.
Kabisa.
Tukasome kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 7 na mstari wa 11. Mwenye Biblia anaweza akafunua akaangalia. Nitasoma. Inasema, na sheria ya matokeo ya sadaka za amani atakazosogeza mtu kwa Bwana ni hii. Jamani ndugu zangu, ni wazi kabisa somo la Mungu linasema atakayesogeza sadaka yake mbele za Bwana kwa imani, kwa kunyenyekea, kwa kumaanisha.
Amina.
Unajua usitoe vile imani tu unatoa unaweka mkono imradi. Toa kwa kunyenea sadaka yako ile. Inenee kwa Mungu. Iseme Mungu, unapotoa sadaka hii nikafunguliwe baraka, nikapate neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama mlivyosikia nyewe wenyewe ni wazi. Ukitoa sadaka, unajua nilitembea sehemu fulani hivi nikuta mwingine mama akiwa anashuhudia, anasema yeye alikuwa haelewi katika maisha. Siku moja akaenda kusali sehemu fulani. Baada ya kusikiliza neno la Mungu lile, hasa wakati wa sadaka, harambee, yule mama alitoa shilingi 60,000. Akawa amebaki hana kitu kabisa. Lakini akasema, Mungu, naomba unisaidie sadaka hii niliyoitoa ikanifanyeje? Ikanifungulie milango. Kwa kweli yule mama akatoa kwa majonzi sana, lakini akiwa amenienea. Unaambiwa yule mama baada ya miezi 6 aisee, Mungu alimuonyesha baraka. Mungu alimfungulia milango. Mungu alimfungulia baraka. Sema amina.
Amina.
Sasa ndugu yangu, na wewe yatakiwa ulie mbele za Mungu useme Mungu nisaidie na nitoe sadaka hii nikafungulie milango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine ndugu zangu, tusomeeni juu kidogo tuende kuomba kwanza baada ya neno hili. Bwana Shemasi hapo utaanza kuomba kwa sauti. Shemasi, Tuombee kwa neno hili fupi.
Ndio.
Alafu kipengele kifuatacho ni kutoa harambee. Ndio tufumbeni macho.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa neno zuri sana na tamu ambayo inaingia moyoni mwetu. Basi katufungie mioyo nasi waumini tukamtolee Mungu tulicho nacho bila kusononeka mioyoni mwetu.
Amina.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, atuzidishie kwenye maombi yetu na matakwa yetu.
Amina.
Amen.
Amen. Jamani ndugu zangu, tukaeni chini ili twende kutoa sadaka. Bwana Shemasi hapo, Shemasi, tuchukue kidogo cha sadaka hapo ili
Mchungaji,
Weka hapa vizuri, tukamtolee Bwana sadaka, tufunguliwe baraka. Tufunguliwe milango ya baraka.
Waumini karibuni kwa sadaka.
Amina. Pambio kwa ufupi baada ya sadaka au
Toa, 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 toa.
Ubarikiwe.
Toa, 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 ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tumetoa sadaka hizi kwa mioyo mimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda mwingine ndugu zangu kwenye kipengele cha harambee, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mwisho wa ibada hii kutakuwa na harambee ya kumchangia mchungaji, na ndio mimi hapa. Kama mnavyojua wenyewe, sina usafiri. Nikialikwa kwenda kuhubiri Kazaro huko Mlera, wapi huko Kandaga na sehemu mbalimbali, usafiri sina kama mnavyojua.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda wa harambee jamani, ndugu zangu, mwenye nacho, mwenye 100,000, mwenye 200,000, mwenye milioni, angalau tupate hata kagari ka usajili wa A, angalau tuweze tukasafiri twende huko.
Amina.
Bwana Shema asaidie kitungo cha sadaka ili mwenye 100,000 anasema, mwenye kuahidi anasema. Kwa mstari ataanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda mwingine jamani, niwakaribishe mwenye kuahidi, mwenye kusema kiasi cha pesa 1,200,000 kama nilivyosema. Nitaanza na bwana hapa, Bwana Njolegwa aje hapa atuanzishie kuahidi sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi kiukweli katika hii harambee ya kununua gari la pasta hapa tajitolea shilingi milioni 5 za Kitanzania.
Amen, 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 amen. Amina. Ubarikiwe Bwana Mkenya. Amina. Bwana Kabamba, karibu, uwanja ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hili gari la mchungaji wetu hapa wa Pentecoste, mimi najitolea milioni 1 hii hapa.
Amen, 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 amen. Amina. Bwana Kabamba umetisha. Amina. Hapo Shemas, uwanja ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mchungaji, mimi nilikuwa na wazo tofauti kidogo.
Ndio. Wazo gani ndio kijana?
Kama kuchangia nitachangia, lakini wazo langu ilikuwa hivi. Bwana mchungaji, mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hapo, ukimaliza kaharambee kako hapa.
Ya.
Tunaomba kakisha na sisi angalau na rafiki yangu mtuchangie.
Rafiki gani?
Tupate gari na sisi kagari kakutembea rafiki yangu yule pale.
Bwana Joseph.
Bwana Joseph.
Okay. Hilo jambo sio mbaya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mnaweza mkaja hapa nikapigia magoti nikawaombea.
Utuombee tena.
Niombee.
Tunajua hiyo pasta. Kwamba ukitaka gari
Unajua, neno la Mungu linasema tunaishi kwa kufuata msingi wa imani. Lazima tuwaombee. Mungu kwa muda wote atatoa. Mtapata gari kwa muda wote ule.
Imani gani wewe? Kwa nini tusikuombee? Na piga magoti hapa tukuombee, utapata gari. Sasa mchungaji, mimi nitachangia, lakini inabidi na sisi kama ni Jumapili ijayo tufanye harambee na mimi na mwenzangu tupate kagari watuchangie kwa staili kanisa wote tutapata gari.
Kijana, usijali, hilo limepita. Tutawaombea leo hii ili Mwenyezi Mungu akawafungulie milango ya baraka kwenye kazi zenu huko, mkaingize pesa, mununue gari za kwenu za kumiliki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hivyo sisi tutapataje?
Mtapata kwenye kazi zenu zile zitafunguliwa.
Basi mchungaji, basi mchungaji, basi mchungaji, Na wewe tunaomba sisi kama kanisa tukupigisha magoti tukuombee wote, watu tuna imani tofauti tofauti.
Unajua kijana, mimi hapa nimeshaombewa na Mwenyezi Mungu, ndio maana nimepewa mamlaka ya kuja kuinisha kanisa hili. Kwa hiyo mkinichangia nyie, sawa sawa ni baraka kutoka kwa Mungu ili nipate gari la kwangu.
Na mimi nataka hizo baraka kabisa, nataka hizo baraka.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Inabidi afanye hivyo mchungaji.
Nyie
Afanye na tuchangie.
Itabidi nyie vijana tupigeni magoti hapa niwaombee tu ili kutoka nyie.
Umuombe Umuombe nani?
Nyie mna mapepo.
Huu ni wizi, huu ni wizi Sisi tukuombe.
Nyie mna mapepo. Jamani, njoo
Hapana, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Yaani wewe tukuchangie sisi tuombee. Huu ni wizi, huu ni wizi, muombe nani? Muombe nani? Muombe nani? Huu ni wizi. Tuwezi tukaombea. Mchungaji akitaka gari tumchangie. Yaani mchungaji tumchangie hapo sisi atuombee, huo ni wizi. Huo ni wizi.
Njooni muombee wenyewe.
Ni mapepo, yeye ni majini mabaya. Itabidi tuinuke tumuombe Mungu ili aturejeshe neema tena.
Amina.
Bwana Mungu, katika jina lako Yesu, ondoa yale mapepo, ondoa yale mapepo, tuondolee Mungu, jaza kanisa lako ili onyesha upepo
Wagonjwa hawajui wakitendalo.
Kanisa lako, wala ni mapepo katika jina la Yesu, nakuja kuteketeza. Ninaamuru katika jina lako Yesu. Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Jamani, ndugu zangu.